Kwa jina naitwa Msafiri Baruti. Kwa maoni yangu, ningependa mtoto wa kike aolewe umri wa miaka 18 kuendelea, na kwa mtoto wa kiume umri wa miaka 25. Kwa ninavyoona maoni yangu mimi, ingekuwa ni vizuri, kwa sababu unakuta mtoto anamaliza shule na miaka 13, mwingine ni huo ugumu wa maisha, kazi hamna, wazazi, analazimishwa aolewe. Kwa hiyo singependa kuolewa kwenye umri wa miaka 13 hiyo hiyo, labda ifikie 18, 17, at least hata 20 anaweza akaolewa. Pendekezo yangu 18, 20, hapo anaweza kwenye ndoa. Lakini kama yuko shule, akishamaliza shule, kwanza nimesemea kwa ugumu wengine wa maisha, na maana wanaozesha mapema, mtu kashamaliza darasa 7 anaozeshwa. Kwa hiyo ule wasifanye hivyo, na maana ifikie kwenye miaka 20 itakuwa kidogo kwenye ndoa anadumu, sio anaenda kwenye ndoa kwa tamaa tu hivi.
Kwa maoni yangu pia mimi sio hajapishana sana na huyu jamaa, maana hawa watoto wa kike at least hata 25 bwana, 20, 18 bado wengine wanakuwa ni wadogo. Kwa hiyo na sisi wa kiume ndio hivyo hivyo 30 kama tunaweza kuoa kwa miaka hiyo 30 kama una uwezo, maana wengine pia wanaoa kwa tamaa. Mtu anaoa kwa tamaa tu kwamba kaona fulani kaoa, uwezo kwa vile nyumbani mtu yeye mwenyewe hana maisha mazuri, lakini anategemea kwamba nyumbani kutokana baba yupo mama yupo na mimi naoa, lakini yeye kama yeye hawezi. Sasa umri unapokuwa umekuwa unajielewa kwamba hapa naweza kummiliki kuoa, basi ndio tuoe tukiwa tumesogea sogea miaka tunajiweza. Sijui bwana, kila mmoja na upepo ukikudondokea kwa hilo jishangazi unakubaliana naye. Lakini hayo ya kusema kwamba eti watoto wadogo sijui namna gani vipi, sio kweli.
Kwa jina naitwa Idi H Ngonyani na ni dereva wa bodaboda, bodaboda aina ya bajaji. Mfano hai niko nao, na tena sio siku nyingi, ni hivi karibuni tu. Ni msichana ambaye alipata ujauzito kabla kufikia umri wa miaka 18. Na kwa bahati nzuri siku anakwenda kujifungua anasikia uchungu, mimi ndio nikaitwa kwenda kumchukua. Hatima yake akaja akajifungulia hapo mabanda ya papa. Lakini baada ya kujifungua inasemekana kwamba alikuwa bado hajatimia, yani wanasema njia ilikuwa ni ndogo, yani alikuwa hajafikia wakati wake. Kwa hiyo ilikuwa kama amefosiwa. Kwa hiyo wale ambao nilikuwa nawapeleka na kwenda nao hospitali, yani wakunga wa jadi, walifanya kufosi. Hatima yake yule mtoto alitoka, lakini hakuchukua muda mrefu akafa, kwa sababu alitolewa kwa nguvu. No. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nasema kwamba mtu anapotaka kuolewa au kuoa ni lazima afikie mahali kwanza ajitambue. Yaani mwanaume ajitambue na awe amejiandaa, na mwanamke pia vile vile awe anajitambua na awe amejiandaa kwa ajili ya hiyo. Lakini sasa vijana wengi wa sasa hivi wao kabla hawajafikia ule umri, basi wakishaangalia kwenye TV, kwenye simu, kwenye nini, na yeye anataka kujaribu. Sasa anapojaribu anafika mahali anaharibikiwa. Kwa hiyo anafika mahali anajuta. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Kwa mtoto wa kike afikishe umri wa miaka 25 hata 24. Kwa mvulana hata akifika 27, 28, 30 anaweza akaoa. Miaka 25 kwa mtoto wa kike anakuwa tayari ameshajitambua na ameshakuwa na hali yoyote ile ya kukabiliana na maisha. Kwa hiyo changamoto nyingi ameshazipitia, kwa hiyo anakuwa yuko tayari kwa kupokea lolote lile kutoka kwa mume wake. Na mvulana miaka 30 hata 28, kwa sababu na yeye anakuwa tayari ameshakuwa mtu mkubwa na ameshajitambua na anajua nini maana ya kuoa. Yaani anatoka maandalizi, sio tukurupuke tu tufike mahali ujue kwamba sasa mimi nishakuwa mwanaume, nimeshaweza kufanya kitu fulani, basi sasa nahitaji kufanya ni kuoa. Matokeo yake ndoa zinakuwa hazidumu.
Mimi nafikiri kwa kuwa hii ni sheria na inafanyiwa utafiti, Kwa maana hiyo tunaposema tuungane mkono kwamba tuweke miaka 30, miaka 20, lakini tunategemea na makuzi na malezi, kwa sababu wengine makuzi yao utakuja kukuta mtu ana miaka 12 au 15, lakini ni mtu mkubwa sana. Kwa maana hiyo huyo naye ukasema kwamba umwache tu hivi hivi bila kuwa kwamba hajapata mke, kwamba tayari tushaleta matatizo. Lakini kama tutakuwa tutaweka mfano kama tulivyowekewa na serikali, kwa sababu serikali imetuambia miaka 18. Miaka 18, mtu anapofikia miaka 18 tayari kashakuwa mtu mkubwa, anatakiwa naye ajitambue na awe na nino. Kwa maana hiyo, lakini sasa ndani ya miaka 18 kuna mwingine naye bado anasoma. Kwa maana hiyo huyu naye ana fursa yake kwamba mpaka atakapokuwa akamaliza shule naye aolewe vile vile. Sasa hizi fursa zinatakiwa kwamba tuzitizame kwa kina, kwa sababu tunapoweka miaka 30, miaka 20, wengine tutawaumiza, kwa sababu itakuwa tayari yuko ndani ya matamanio, lakini sasa itakuwa ana miaka 25 ni mkubwa, ana matamanio, anatamani mwanamke, lakini anafikiria kwamba idadi ambayo imewekwa na sheria bado haijanifikia. Kwa maana hiyo itakuwa huyu tunamuumiza, tunambana. Sasa mimi mapendekezo yangu nasema kwamba tuweke at least kama kwenye miaka 10 na hiyo hiyo 18, kwamba tuzidishe kwenye 19 hivi ama 20 kwa jinsi zote, kwa sababu tunapoweka kwenye umri mdogo pia, kwa sababu hizi mimba za utotoni nazo zinatupa shida sana, watu wanapoteza maisha. Mimi mfano hai ninao kabisa, ambako kwetu kuna kijana akaolewa Machui kule. Haya madhara ni mengi sana, na pia vile vile nafikiri tukarudi katika maisha, kipato, kwa sababu wengi wetu kazi hatuna. Kwa maana hiyo na kutamani tutamani, kwa sababu tendo la ndoa, tendo la kujamiana ile halihitaji kazi. Unaona? Ili mtu anapokuwa tu tayari anaweza kujamiana, wala hafundishwi. Kwa maana hiyo kukosekana kipato, kwa maana hiyo inachangia, kwa sababu mtu tayari anatamani, lakini sasa uwezo hana. Sasa inabidi sasa achukue mtoto wa mtu akae naye ndani, hatimaye tuna ndo madhara yanakuwa namna hiyo. Kwa maana hiyo kipato kinachangia pia, yani kukosa kazi, kwa sababu mtu anapokuwa akapata kazi mapema lazima atatafuta mwenzie. Tazama mtoto wa kiume anapopata kazi lazima atatafuta mwenzie, akwambie baba bwana, mimi nataka nioe sasa.
Sio vijana wote, na wengine wanafuata kwa yale maisha magumu, wanafuata pesa. Bodaboda sisi wengine tunao, mtu anafuata kile kitonga kwa sababu maisha magumu sasa hivi. Kwa hiyo mtu anapompata mtu aweza kaa mwingine, wajua kuna wengine wako kwenye ndoa lakini watu wanaambiwa wako bize. Unamkuta hiyo ni siri ya ndani, mwingine mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo lazima mtafute mtu kidungu tunaitwa. Kwa hiyo lazima unakuta mtu kidungu. Kidungu unaweka ndoa ya kichwani kubwa, ina maana ni ndoa hiyo. Alafu kuna kidungu cha mkononi. Kwa hiyo ndio maana mwingine kile kidungu kinaenda, mwisho wa siku ile ndoa inaanguka, kinabaki kidungu. Kwa hiyo ni ule ugumu wa maisha. Kwa hiyo mtu anaolewa na mama, ugumu wa maisha. Kama mtu ana mapenzi hamna. Mabinti wengine ni huo ugumu wa maisha, nenda kule mule mule, wengine wanapenda pesa. Unakuta babu ana hela, kijana ampi hela ndio kamuoa. Mimi nimepiga bodaboda nimeenda, naona mfukoni hata 5,000 imeisha. Kwa hiyo huku kashampata babu anatoa vizuri, lakini kuna mambo hamna kitu, lakini anapenda hela.
Siko tofauti sana na aliyopita kwamba iwe ni miaka 20 kwa mwanamme. Mwanamme iwe miaka 20, mwanamke pia iwe miaka 20. Na kwa kufanya hivyo umetoa nafasi kidogo kwa upande wa mwanamke wa kujielewa, na vile vile umetoa upande kidogo kwa upande wa mwanamme kujielewa. Lakini sasa maoni yangu ni kwamba sasa hivi ukipita mitaani ukiuliza vijana wengi waliofikisha umri huo waoe, wanakataa kabisa kuoa. Kwanza wanakupa sababu nyingi ya kusema kwamba mimi siwezi kuoa, bado niko kutokana kwanza kipato changu ni kidogo. Vile vile bado niko kutokeana kwamba wanajua wanachokitaka wanapata. Sasa wana maana gani ya kuoa? Nikisema hivyo na maana kwamba Ufuska ni mwingi sana kwa hao watoto wadogo hao. Sasa utakuta vijana anaona hata nikioa na naoa nifanye nini? Kumbe nikitaka mwanamke napata, nikitaka hiki napata. Kwa hiyo vijana wengi unakuta wanajiondoa kabisa kwenye mambo ya kuoa kwa sababu wanapata vya bure. Na upande wa watoto wa kike tunazungumza kwamba mitandao ni mizuri sana, inafunza mambo mazuri, lakini vile vile inafunza mambo mabaya. Mtoto anaanza kuangalia mambo ya mitandao akiwa bado mdogo sana na hana shughuli yoyote ambayo anaweza kufanya kusaidia wazazi au nini, lakini daima ukimkuta ni kwenye simu au kwenye TV, yuko peke yake, yuko na wenzie, lakini wanaangalia vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo anapata ashki ya kufanya vile, yani akimuona mwanamume tu anamtamani hata kabla hajanani, kwa sababu anayaona kwenye TV, anayaona kwenye simu yakifanyika hayo.
Kwa majina naitwa Hemedi Salehe, ni makamu mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Tanga mjini. Mimi binafsi umri sahihi wa kuoa at least kwa mwanamke miaka 22 na kuendelea. Kwa mtoto wa kiume miaka 25 mpaka 30. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mtoto wa kiume kuoa na umri mkubwa kidogo, tunategemea kwamba katika maisha siku zote mtoto wa kiume anapooa yeye mwenyewe kama mwanaume ndio tunaita kichwa cha nyumba, ndio anaweza kuelekeza mke kwamba fanya hivi ili baya ili zuri. Yeye ndio anaweza kumuelekeza mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanaume anapooa awe kidogo umri umefikia umri wa zaidi ya miaka 25. Kwa sababu yeye ndio mlezi wa familia. Kijana mdogo anapooa na binti mdogo pia anapoolewa, mara nyingi huwa ndoa pia hazidumu, kwa sababu ndani yake mnakosa busara, zinakosekana. Wote umri ni damu mchanganyiko. Ina maana yule atakachosema hiki hakifai, yule asema kwani utaeleza kitu gani wewe? Lakini kama anakuwa anaolewa na mtu kidogo umri umemzidi, na yeye pia yule aliolewa pia umri kidogo umesogea, ina maana anakuwa na uelewa haraka zaidi. Kwa hiyo athari kubwa ni ndoa hazidumu, zinavunjika kwa sababu wote ni vijana. La mwisho pia wizara ya mambo ya jamii kwanza, kuna matangazo ambayo pia binafsi katika maadili yanaonyesha kwamba yanahamasisha mabinti wadogo kujiingiza kwenye ngono. Mfano, kuna tangazo, kuna mama mmoja anamfuata mwenzie, una habari gani? Umemkuta mwanao anachukua vidonge vya uzazi wa mpango. Maana yule anampuuza mwenzie, mwache achukue, yule ni mjanja. Yaani anaona kwamba kumtangazia mwanae kwenda kuchukua vidonge vya uzazi wa mpango kwa binti ambaye anasoma, anampuuza, anamuona mwenzie hana akili, lakini mwanae kwenda kufuata vidonge vya uzazi wa mpango ni nini? Ni mjanja. Kwa hiyo haya matangazo nayo pia serikali iangalie kwamba ni matangazo gani yanafaa kurusha, watoto wakawa wanaona, na mengine hayafai, mengine yanahamasisha. Haiwezekani binti yeye anasoma anaenda leo kuchukua vidonge vya uzazi wa mpango, alafu wizara inatangaza yale matangazo kwamba wanahamasishwa wakachukue vidonge. Kwa hiyo yale peke yake nayo yanachangia vijana kufanya mambo ambayo hayafai.